Sayyidina Abubakar amwambia, mimi hulo naye nitamani muoe wenye pawili, manake mimi sasa yao ni muoe nani tena mwingine, shazeeka, tosha huyu nilo naye. Akaja kwa Sayyidina Ali kamwambia, ya Ali, we mbarobaro, waona iye nikuozeshe binti yangu Hafsa, binti bado mdogo, ndo nikuozeshe, sitaki chochote. Sayyidina Ali amwambia, mimi bado kuoa. Aje kwa Sayyidina Uthmani, ya Uthman, we ni rafiki yangu, siyaona ambaye ni ya haki kunistiria binti yangu kama wewe, ndo na mimi unistiria na mimi binti yangu. Sayyidina Uthman amwambia, la, mimi bado kuoa. Jamaa huniangusha pua hawa, ngoja nende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, umeona marafiki zangu, mimi ndio nilikuwa nawatarajia wao wawe msaada wangu, wanistirie binti yangu, leo wameniangusha namna hini. Ehe, amekuangusha kwa lipi? Nimewataka wamuoe mwanangu Hafsa, wamekataa. Nani na nani? Akamwambia Uthmani na Ali. Sayyidina Abubakar alikuwa udhuru wake wakubalika, ameshaoa, lakini hawa hawana wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inshallah Mwenyezi Mungu atawapa wake hao bora kushinda hao binti yako, na wewe binti yako inshallah Mwenyezi Mungu atampa mume bora kushinda hao Ali na Uthman. Sayyidina Umar akaona hakuna bora hapa kushinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafurahi sana, akafurahi sana kwa kuwa binti yake atapata mume ni bora zaidi kuliko Sayyidina Uthman, kuliko Sayyidina Ali, na akajua kwamba hakuna mume bora kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lau si kwenda kumpigia debe, angeolewa na Mtume. Kwa hiyo wanavyuoni wakatwambia, hususan Sadatuna Shafiia wakatwambia, wayustahabu liauliyai umuri, ni sunna kwa wale wazazi watakapokuona mtu mwenye salah, mtu mwema, kijana mwema, wende watake awaolee binti yake. Yani wewe wende umwambie fulani, ndo nikuozeshe binti yangu. Na hunu ndio wakati hunu. Lakini wakati kama hunu nao usipokuwa MC hakuna kutakae. Wewe shikamana na ibada mno, ndo kila ukishika ibada hatukutaki wewe. Watu huwakataa haswa walioshika ibada. Wewe ukiwa ustadhi ustadhi, aa. Ukiwa shekhe shekhe, aa. Wewe kuwa mchezaji mpira, wewe kuwa mwenye kukimbia hela, mwenye kukimbia mbio ana akili gani? Jitu pigwa firimbi, lakini wanawake wote hamtakaye. Ukimuuliza ana sifa gani, kwambia yule ni mkimbiaji bora. Sasa akili wapi uko katika kukimbia? Wewe tarajia uzae vijana wa swara, utaka uzae swara atokae henda mbio, utaki vijana wenye akili? Hakuangaliwi dini, dini haiangaliwi. Dini ni last priority, ndio khiari ya mwisho. Kwa hiyo ni sunna kupeleka posa, wewe mwanamume kumposa mwanamke, na ni sunna mwanamke pia akimwona mwanamume ambaye kwamba asilihi kumwoa yeye ampelekee posa. Thalithan, hikma alkhitba. Khitba, alkhitbatu kaghairiha min muqaddimati zawaji tariqu taarufi kullu min alkhatibain. Hii ni khutba, haina kitu cha zaidi. Posa haina kitu cha zaidi, ni moja katika njia za kuweza kujuana tu wewe na ule utakaye kumuoa basi. Na hapa nataka munisikilize vizuri. Anayeposa hakuongeza kitu kwa ule alomposa, ila ni kuwa jambo moja kwamba yule akishakubaliwa hafai kuposwa na mtu mwingine basi, lakini hakuna umaharimu atauzua kwa ajili ya ile posa. Wewe ukimposa binti yangu, Si kwa mke wangu ashakuwa maharimu yako. Seme huyu ndo mama mkwe mtarajiwa, mwasalimiana, sijui mama karibu basi tukae. Si mama baya wa mamako kabisa. Wewe ni ajinabia kama mtu ambaye alikuwa hatukujui tu. Una haki kutaka kujua hali ya huyu ulomposa vipi. Una haki kuzungumza naye, kumwambia hey, taratibu mama, kula machipsi usiku usije ukawa mnene, mimi mwanamke mnene sipendi. Ewa, una haki ya hilo. Lakini haki ati ukae naye faragha, haki ya kutoka kwenda kutembea naye hakuna hiyo, makosa. Au haki ya kuchati mazungumzo mengi, baridi hini, natamani sijui ungekuwa na mimi, hayafai hayo yote ni haramu. Haki ulionayo ni haku tahjir, yani wewe kama ule mwanamke umeshamblock, hawezi mwingine kuja kufanya nini, kuja kumchumbia. Na nataka waelewe sana, hasa ukhti zetu, kullu khatib kadhib, kullu khatib kadhib, anayekuchumbia siku zote huwa muongo, haakti vile alivyo. Ni wengi leo ukiwauliza, hebu niambie hali ya mposa wako, hali ya huyu mumeo kabla hajakuoa alikuwa vipi? Nilikuwa nikimpigia miskoli, hata kama uko kwenye swala unaambia na swali, hata useme kwa taratibu swala, ili uko kwenye swala asiseme kwa nguvu swala ikavundika. Samahani bebi, na swali. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Leo mmekuwa nikimpigia hashiki simu, atikisha baadaye, samahani nilikuwa kwenye traffic light na traffic alikuwa huniangalia tu, ataka niinue simu, na kumbe uko ofisini. Leo nikimwambia sijapata meseji yako, sina credit 1000. Sasa nikimwambia nsambazia na mimi hebu credit, unaambia simu yangu haina M-Pesa. Unaona? Umeona? Pale ikimwambia una nini leo, mbona naona kama huna sauti haiko sawa, tumbo langu leo siku zake linaniuma, nenda kachukue painkiller nikuletee chipsi, nikuletee. Sasa tumbo na chipsi wapi na wapi? Lakini ataka kuipendekeza yeo tumbo limuume haswa, tumbo vuruga mvumbani, kuna mvumbani, hakuna tena ya chipsi. Ona? Ona hali. Msiwaamini waposa. Waposa msiwaamini, sijui watamani Azam, lakini ukiwa wameshakuoa ukwambia Azam siku hizi iko mbali, iko Shimanzi kule. Ona hatari, msiwaamini. Mposa hajidhihirishi hakika yake. Na wewe jitahidi kitu kimoya, jaribu kumuudhi. Wewe mwanamke ukitaka kumuua huyu mposa ni mkweli, jaribu kumuudhi. Usijaribu kumuomba, muudhi tu. We muudhi, mwangalie vipi huyu akiudhiwa aweza kustahimili au aweza kusuluhisha. Lakini usijaribu kumpa pande za maneno tamu, ndio ukaambiwa haifai, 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 haifai. Na mara nyingi wale wendao kinyume wakati wameposana yani hushibana haraka, hushibana haraka. Ona wale ambao huvunda sharia kila saa wao, sasa vipi leo tutakwenda kula dina wapi? Wakioana hawendi popote, hata nyumbani hawali pamoja. Tumewaona wengi walipokuwa wameposana kila siku huku na huku, huku na huku. Sasa wameoana hata ndani ya nyumba, mke atakula mwanzo, mume akia ameshakula kile chakula ndakale, na wao walikuwa hawali tena, na hoteli pangine ati walishane haswa mbele za watu. Sasa hata kula pamoja kwenye meza moja hayajaliwa kula. Ni nini? Kama adabu Mwenyezi Mungu huwatia nyinyi, mulikhalifu kwa haramu, sasa na wakosesha ladha kwa halali. Chunga sana, alokuposa asikutezee, asikupeleke huku na huku na huku, mwambie la, wewe ni mujarradi ya mwanamume, umenifanyia engagement basi, huna haki nyingine zaidi ya hapo. Sio leo aje akupitie sijui mwataka kwenda Nakumatt kuangalia vitu, mwataka kwenda sijui mahala gani kufanya hivi na hivi. Haifai, ni makosa, ni haramu. Na ule ambaye kwamba wewe umeposa kwao, Mamake mposa si mama yako, ukhti zake si shemeji zako, babake mume si ndugu, si babako. Lakini watu wengine hawafahamu hizi hukumu, hujitukulia hukumu wakaifanyia watakavyo wao. Na mamama wengine nao wasivyokuwa na dini, akitokea yule utasikia fulani ndo mposa wako amekuja, au ma leo nitaka kwenda mahala fulani, nilikuwa nitaka kumpitia fulani, nasikia kun TV zinkuja. Ah, basi wewe mpitie tu, haina neno. Ah, wewe handa kaoge. Tena akitoka mbona umvaa kanzu hiyo? Wewe nawe vaa, watoka na mposa wako, wavaa kama watoka na babako na mamako, jivalie, utaonekana mwanamke wa kizamani. Ah, mama hoyo huamrisha maovu yako haya majumbani jamanini, yaendelea hali kama hini. La, mposa ni mujarrad wa kuwa yeye amemfunga ule alomposa, hafai kuposwa na mwingine ila kama kwa masala tutakao kuelezea. Ma yatarattabu ala alkhitba. Alkhitbatu mujarrad wa'dun bizawaj wa laysat zawajan, fa inna zawaj la yatimu illa bin'iqadi alaqdi alma'ruf. Anaiposa hakuna hukumu yoyote ambayo kwamba yafuatilia, ni mujarrad ya kuwa nyinyi mumeahidiana mwataka kuoana, lakini haiwi ni kama mumeoana, sababu ndoa haiwezi kuwa ila baada ya kufunga ile ndoa. Na hapa nataka nieleze hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ndio itao matatizo kwa watu wingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija mume ambaye mutairidhia dini yake na mutaridhia tabia yake, fazawijuhu, muozeni, muozesheni. Illa tafalu takun fitnatun wa fasadun aridh, musipowaozesha huwa ni fitna na uharibifu mkubwa sana. Je, makusudiwa musipowaozesha kabisa, yani mkakataa hatutaki, pia yawezekana, lakini yalokuwa karibu zaidi, illa tafalu, musipowaozesha mukawawata wameposana tu, takun fitna, huwa ndio fitna. Leo jamanini, percentage wanaoasi kubwa sana katika Waislamu ni waloposana. Sababu utasikia nini? Ni mtu na mchumba wake hawana neno, wamepita na Honda hivi sasa. Yule amebeba mwanamke, wewe hujui yule ashaposa, ashamposa yule. Sasa ashamposa ndio ashamuoa, hutembea naye na Honda haswa. Mtume swalla sallam ametuambia, na neno la Mtume halipotei, illa tafalu, musipowaozesha, takun fitnatun, kutakuwa ni fitna, wa fasadun aridh, na uharibifu ulioenea, uharibifu mpana sana, uharibifu mkubwa sana. Leo mtu uposa miaka miwili, na kwenye miaka miwili kila mwezi anakaribia wiki mbili huonana naye, kila baada ya siku mbili huonana, kila baada ya siku mbili huonana. Haya yote walosababisha nani? Nyinyi wazazi. Ilikuwa mumekubali, lakini wajua tutataka mpose huyu aendelee na masomo, baada ya miaka 4 harusi yake, sawa, ndo tumuozeshe. Wajua, nataka ieleweke jambo moja, si maana wewe ukimuoa binti yangu una haki ya kwenda naye popote, mpaka siku utakapokabidhi mahari. Hata kama umemuoa mwanamke, ukimuoa maadamu huyamkabidhi nini mahari, ana haki kukwambia sitaki. Wewe mke wangu, mi kweli ni mke wako, lakini huyanipa changu. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba waatu nisaa sadukatihinna nihla, lazima tuwape mahari.
Kabla huyampa mahari, mwanamke ana haki kukwambia usinikurubie. Kwa hiyo wewe mwambie huyu binti, sikiza, huyu ni kweli tumekuozesha, lakini asikukurubie mpaka upate haki yako. Wawate wazungumze, lakini wasikutane. Haifai kukutana mpaka utoe mahari. Amemuoa, ndiyo amemuoa, lakini mpaka mkabidhi mahari. Kwa hiyo waozesheni, angalau muwahalalishe vipi, ile wakichati wachati kwa halali. Manake urongo huwa hakuna waloposana hawachati, walikichati hawayaposana tena. Sasa hivi ukwambia we, mbona hujalala? Dedi na chati na sijui aitwaje, ndo kizungu mposa fiansi ya na chati na fiansi. Hajambo salimie na mimi. Khabithi al-amal. Yani we baba hoyo akwambia mimi na chati na mwanamume, ndio maana yake. We huna ghera tena na yeye tuana msalimie na mimi, mwambie aitwaje baba, ha? Father in law, mwambie father in law akusalimu. Haula wala quwwata illa billah. Sasa waozesheni, fungeni ndoa, mtaondosha ule uharamu. Babate wanene watakalo kwenye simu halali. Lakini wewe mwambie binti yako, mwambie hey, hii ni ndoa suri, si original. Hii ndoa ya Kichina haijakuwa original. Kwa hiyo hii ni China, ukifanya matezo itafundika, na ikifundika haiungiki tena. Kivipi? Hakuna asende, kuna kwenda kukutana na yeye mpaka alete mahari hapa. Shakuleta mahari basi, haya kileta mahari halas, na kutukua sasa naye kwao. Kwa hiyo matatizo ni kwamba neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima lisianguke, na sisi hatutaki kufuata